Mume wangu,
Mke wangu.
kuna simu hapa nimetoka kupokea sasa hivi nyumbani.
Mm. Mhm.
Nimeambiwa kwamba shangazi anaumwa.
Tatizo nini tena?
Yaani hapa mimi hata sielewi. Nimeambiwa tu shangazi yako anaumwa.
Mm.
Kwa hapa inabidi mume wangu, naomba tu niruhusu nifanye niende nikamuone.
Sawa mke wangu, nenda. Sio kataza, nenda mke wangu kama una mgonjwa.
Ndiyo, ila sasa ningeomba utoe ile akiba, unipe hata kidogo, hata 10,000 ili niende kumwona mgonjwa.
Mm.
Maana siwezi kwenda hivi hivi mikono mitupu.
Sasa mke wangu, ukitaka tutoe tena kwenye akiba kule, tutabakiwa na nini? Shangazi anaumwa leo, kesho ba mdogo, kesho kutwa mjomba, kesho kutwa ba mkubwa. Mke wangu, tutabakiwa na nini? Na hii akiba tunaiweka kwa sababu ya maisha yetu sisi. Eh? Wewe cha umuhimu chukua 2000 mimi nitakupa uende.
Mume wangu kweli nitoke hapa kumwona mgonjwa niende na 2,000?
Sawa.
2,000 sitaishia njiani tu nauli.
Kuna ubaya gani mke wangu mpaka tutoe akiba jamani? Tutabakiwa na nini sisi?
Mume wangu, kwa nini lakini mbona unakuwa hivyo jamani?
Ah, stoi. Stoi.
Eh?
Nimewasikia nikitokea kule mnalaumiana. Naomba niwaambie, Tanzania ni nchi tulivu na yenye amani, lakini ni nchi ambayo huwezi kumiliki hata shilingi 100. Unakula tembele, unakunywa uji, unajichanga mwenyewe upate kiwanja kama watu wengine, ununue gari kama watu wengine, lakini utasikia mara pa shangazi yako Selina, alo mwanangu, tusaidie, tuko hospitali hapa, Selina kameza wembe, yaani ndio hatujapokelewa hapa, tunakusubiria kabisa, tusaidie, tafutie hela basi. Ha? Tunaishi hivyo Tanzania. Mgonjwa mwenyewe anaumwa, ana akiba, anategemea wamhudumie kama mtoto. Baba kakaa nyumbani, amemsomesha mtoto, anamsubiria atume kitu. Wewe una mjomba wako huko South Africa, haufanyi kazi, unategemea mjomba wako afanye kazi akusaidie wewe. Kwani tusibadilike wa Tanzania, tukafanya kazi? Maisha yako wewe na mke wako ni ya wewe, maisha yako wewe na mke wako ni kwa ajili ya watoto wenu na familia yako. Ndugu, tunapaswa kwenda kuangaliana, kutembeleana, kujuliana hali, eh? Sio kukaa tunapigiana simu za matatizo, mara huyu anakutegemea wewe, huyu anamtegemea huyu. Hapa mnachukiana bure, mnalaumiana bure. Wewe unaona huyu hapendi familia yako, huyu anakuona wewe upendi wakwe zake, kwa sababu ya kutegemeana tu, eh? Tufanye kazi wa Tanzania, tubadilike, eh? Tusitegemeane, eh? Tusaidiane tu kwamba limetokea tatizo unaweza kusaidiana, lakini sio unamwegemea mwenzako kila kitu, unategemea wewe kwamba mimi nikiumwa kuna mjomba, kuna baba, kuna nani. Tufanye kazi, tubadilike. Niwache na mchana mwema.
Mke wangu, nikwambia. Akiba.